Tumepokea taarifa ya kwamba tuje viongozi, lakini mbali ya taarifa hii sisi ni wajibu wetu, na kwa kweli ndio nyimbo yetu sisi kama viongozi wa Wizara ya Kilimo. Kuna baadhi ya sekta sisi hatutakiwi kukaa kwenye maofisini. Wizara ya Miundombinu, Wizara ya Elimu, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Afya, sisi si watu wa kukaa maofisini, tukae kidogo, lakini twende huko. Na wewe mheshimiwa, kwa kweli ni mfano, wewe hukai ofisini. Juzi umemaliza ziara kwenye maeneo mbalimbali Pemba, lakini hapa Unguja ushazunguka sana. Kwa hivyo haya masuala ambayo yanazungumzwa mengi unayajua. Kwa hivyo sisi kwa kweli ni wajibu wetu kuja huku kwa wakulima ili kusikiliza shida zao, na kwa kweli tumekuwa tunajitahidi sana. Mimi kama walivyosema hapa, mwenyekiti kanitaja sana hapa, katibu kaja, katibu kaja, katibu kaja, lakini hata mzee Mangala mwenyewe anaelewa nimekuja hapa. Wakati mwingine tunakuja kuna jambo, kwa hivyo tunakuja tunazungumza, lakini wakati mwingine tunakuja tu kukagua huku Cheju B, huku Cheju A, huku nishakuja sana, hata juzi nilikuwepo hapa. Kina mzee Golo nani tulikuwa nao, tupo pamoja. Kwa hivyo mheshimiwa, kuja kwetu kwa kweli tunaongeza ile ushirikiano baina ya wizara na wakulima, na sisi tunatakiwa tuzipate hizi shida za wakulima ili tuweze kuzifanyia kazi. Sasa hivi tuna agizo sisi la Baraza la Biashara la Taifa kwamba tupate changamoto za wakulima na tujenge utaratibu wa kuzitatua, na si wakulima wa mpunga tu, lakini hata wakulima wengine. Kwa hivyo tuna vikao sasa hivi kama vitatu hivi tushavifanya, na sasa hivi pia kupitia taasisi yetu ya ZARI tuna kikao kikubwa sana cha wadau wote wakiwemo wakulima ili kuweza kuwasikiliza, kupata changamoto zao na kuweza kupata namna bora ya kuweza kuzitatua. Kwa hivyo mheshimiwa, leo tumekuja Cheju, ingawa hali ya hewa kidogo hatusemi kwamba si nzuri, hii ni hali ya hewa nzuri kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kaitengeneza hii Mwenyezi Mungu leo kwa hatima yake mwenyewe anayoijua, na inshallah itakuwa hatima njema. Sasa mheshimiwa, hapa PADEP sisi tuliwahi kuja tukataka kwa mujibu wa mradi huu mradi wa awamu ya pili ambao tunauzungumza, tukataka tupunguze kama hekta 65. Kwa hivyo tulikaa hapa kwenye banda hili hili tukazungumza, lengo letu kutengeza, sio kubomoa. Kwa hivyo tulifikia hatua tukaambiwa kwamba hapa kwa mazingira yetu, manake tulishazungumza huko nyuma huko kabla, tukakubaliana tupunguze hekta 30 mpaka 30 na kitu. Kwa hivyo tukakubaliana, yani kuna eneo hili ambalo wanaendelea kulima hili tusiliguse. Kwa hivyo tulikubaliana, lakini kukatokezea hali fulani fulani hivi, ikabidi wale wataalamu wetu wakasema lazima tuje tuifanyie mapitio ile design. Kwa hivyo tulivyokuja hapa tulivyoiona ngumu, basi tumekaa na wenzetu tena juzi juzi kishindo, siku ya Jumatano nadhani, leo Ijumaa, siku ya Jumatano, na wewe Mheshimiwa Waziri tulikualika pale ukaja ukatoa nasaha zako. Tumezungumza na wenzetu wa Korea wote, yule mshauri lakini vile vile na yule mjenzi, na tumekubaliana kwamba awamu hii ya pili tutafanya kama tutakavyoweza, tutapunguza zile zile hekta 30, hekta 30 ambazo tulikubaliana awali. Kwa hivyo hili naomba hebu tulipigeni makofi, tusiliache. Kwa hivyo hatutokwenda ziada ya hapo, ikawa ziada pengine ndogo, pengine ya kurekebisha rekebisha, lakini tulivyokubaliana ndo ambavyo tutatekeleza, na hili ndo lilokuwemo kwenye mkataba kwamba hapa ujenzi wa hii awamu ya pili Cheju B itakuwa ni hekta 300, na hata kwenye bajeti yetu hii ya mwaka 2023/24 tumesema kwamba ujenzi huu wa Cheju B itakuwa ni hekta 300. Kwa hivyo hizo ndo ambazo tutazijenga. Kwa hivyo wakulima wa PADEP, wakulima wa maeneo haya, tusiwe na hofu. Serikali yenu ni sikivu na itafanya kazi ya kutengeneza miundombinu Ya Cheju B kama tulivyokubaliana. Kwa hivyo eneo hili ambalo kwa kweli leo mbali ya mambo yote mengine, Mheshimiwa Waziri, tumetaka tuje tuone kwa macho yetu mafanikio ambayo yapo. Afisa wetu hapa akatueleza kwamba mafanikio kwa kweli kwa msimu huu wa masika ni ya kupigiwa mfano kwenye maeneo mengi. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Waziri vile vile nimetembelea. Mimi nimetembelea pale Mtwango, nimetembelea Kibonde Mzungu, nimetembelea hapa Padepo, nimekuja nimetembelea hapo Cheju E, nimetembelea Kinyasini, nimekwenda sehemu nyingine anazosema mtaalam pale Mchangani sikwenda, lakini kwa kweli ni hali nzuri kweli. Na mheshimiwa, hata ukiona watu wanakuita njoo huku mheshimiwa, maana Mtwango wamekuita mheshimiwa, sema hatujapata nafasi ya kwenda, lakini mheshimiwa vile vile kaitwa aje huku Mtwango aje. Na kama nyumba yako chafu, sijui kuna mwitu sijui na hivi, humwiti mgeni, lakini hata ukiona unamwita mgeni aje, basi ujue kwamba kuna mazingira mazuri. Kwa hivyo kwa kweli mheshimiwa, safari hii kazi imefanywa. Kazi imefanywa kweli kweli tena, na tujipongeze Wizara ya Kilimo, maana wanajipongeza wakulima, lakini na sisi Wizara ya Kilimo tujipongeze. Mbali ya shida zote tulizonazo, lakini tumekuwa tunashirikiana vizuri kweli na wakulima katika kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali kupunguza shida hii ya upatikanaji wa chakula hususan wali au mchele ambao